Edwin Sifuna. Wo, Edwin Sifuna amesimama mbele ya watu wa ODM, the leaders. Amesimama mbele yao na Sifuna akaambia watu, sikizeni nyinyi, Raila Odinga aliwacha instructions just some 3 weeks before he died. Alisema ODM must field a candidate, presidential candidate in 2027.
We guys, huyu Edwin Sifuna nikimuona tu vizuri, huyu jamaa akikuwa huko mbele mbele akiseka kama umri ya Raila, huyu jamaa atakuja kuwa mtu wa maana kabisa, kwa sababu huwa hajawahi simamisha Ruto kwa mita yake, huwa anapita tu na token. Hmm? Hajawahi simamisha Ruto kwa mita ikasimama, token inakuanga ishaenda. Hebu sikiza ukweli anaambiaga Ruto, angalia.
Kama unaua watu, haijalishi ni nini ingine unafanya, unatujengea barabara ndio tuingize maiti kwetu. Unajenga nyumba 12 floors kule Funyula na umepiga watu risasi ya mguu, haezi hata panda stairs.
Alafu mniambie sasa, hebu sikiza hapa pia ameongea nini leo?
Raila Amolo Odinga alizungumza wazi mbele ya nchi nzima tarehe 22 mwezi uliopita mbele ya hawa wabunge katika hoteli ya Agile pale Nairobi. Baba aliongea kwa kinywa chake mwenyewe. Na waomba viongozi msiingize maneno kwa mdomo ya mtu ambaye amelala. Alisema yeye mwenyewe, akasema kama chama lazima tujiandae kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2027. Na wale ambao wanaeneza mambo mengine hapa, baba alisema, "Who has told you? Who has told you? Who has told you?" Kwa hivyo
Nasikia maneno jamaa anaongea kuna courage tena anaongea ikiwa na confidence. Ishasimama 100 mita hivi. Aogopangi huyu jamaa, mumwangalie vizuri, mwanze kumchunguza. Alafu baba mwenyewe alisemaje? Unajua watu wengine watakingi ukweli. Kuna watu wengine ndio wamechukua simu za mkopo hapa, wazee wazee hawa. Hebu sikiza mzee mwenyewe alisemaje?
Look at what we have signed, and we must remain as ODM. And we signed and agreed that we will work together up to 2027. We have not passed any resolutions as a party to say how we are going to go into the elections of 2027. So wherever you are, don't commit the party to some things which have not been discussed. Let those things be discussed first. They are ODM. Who told you that ODM will not have a candidate in 2027? Who has told you?
ODM bado iko macho, ni vijana tu waamuke. Who told you? ODM itasimama.
Alafu akawatolea receipt. Akamwambia haya, sasa ilikuwa hii siku na hii siku na hawa walikuwa hapa, kuna wenye alikuwa, kuna huyu mwenye alikuwa, kuna huyu anaweza waambia. Eh? Edwin Sifuna, umesema wewe legacy ya baba lazima itatimizwa, isipotimizwa you are not part of it, si ndio? I know that is what you mean, Edwin Sifuna. Anyway, we are behind you.
Sifuna has said, Sifuna has said, who told you? Baba said, who told you? Sifuna quoted dates. Akasema, Baba said, tujiandae 2027 election. Those rumors zenye mna spread, Baba did not say. Who has told you? Who told you? Tujiandae 2027 election. You get it? If you don't get it, forget about it. Ah, Sifuna. Sifuna. Sifu. Joey.
The only thing I have taken home today kutoka kwa mimi ni Sifuna ni baba alisema, "Who told you hawata field candidate in 2027? Who told you?"
Nimeona hapo hapo tu Gladys anasema ati waliongea na Raila, Raila akasema ameacha watu kwa broad base ya nani? Raila alisema tu vizuri, wali agree na Ruto mpaka 2027 na hata hiyo agreement ilishaisha. Wacha kutuletea ujinga, wacha kutuletea ujinga. Wewe ende upigie Ruto kura peke yako. Saa hii hakuna mtu atamwambia mtu ati oh, pande hii pande hii, ati left ni left. Uko na left yako, mimi niko na left yangu, wengine wako na left zao. Hiyo ndiye nduru wanapiganga, walichukua advantage Raila Amolo Odinga hawakuwa na wafanya kazi.
Utaenda nyumbani. Na huyu mama nilisema ni mama mbaya sana. Anapiganga kifua mpaka mbele ya wanaume. Umeona vile anapiga kifua? Hati anafanya hivi. Anapiga fanya hivi. Hati yeye wa broad based oe. Broad based peke yako. Wewe Ruto akijaribu kupea running mate kura 12. Bwana tumechoka. Na hii si mchezo. Hata uchukue au Council of Elders wote nimeona wanaongea hapo nyumbani. Wewe kama unataka maintain hiyo city yako ya huko Homa Bay, watu Homa Bay pia wamesema watadili na wewe methodically. Terribly. Wacha kuletea mambo ya mtu. Wewe shika mkono ya mtu. Wewe bweka bweka huko. Bweka bweka wewe. Lakini hakuna saa hii tutajaji vile tunataka. Mambo ya Ruto mahali unasema uliongea na Raila Amolo Odinga, kwa matanga ya Fivio sio Raila aliongea tukisikia. Mara ya mwisho Raila akiongea, Raila aliongea Mombasa, Raila akisema aje? Yeye wali agree agreement yao na Ruto itakuwa mpaka 2027 na watatoa candidate. Unaona? Oscar Sudi akaongea mbaya. Sasa leo unatuletea ujinga. Nyumbani na yeye.
Raila Amolo Odinga was not just a politician. My friend, that guy was a movement. He fought when silence was safer for him. He spoke when others whispered. He sacrificed comfort so that Kenyans could breathe the smell of freedom. He united us across all tribes, all generations, from the streets of Kisumu to the hills of Nyeri, from the great city of Garissa to the coastal beaches of Mombasa. Baba reminded us that Kenya belongs to all Kenyans, not like other leaders nowadays who profile certain communities in order to gain their own political interests or political gains. Raila Amolo Odinga stood with Gen Zs when it mattered the most. You remember 2023, 2024, when we demanded justice, jobs, and truth. Raila stood for us. We celebrate a life of courage, conviction, and endless hope for Kenya. Rest well, Baba. Kenya will never forget you.
I didn't want to record being like this. I just look at that one last part when Raila Odinga was being buried. Of course, I said that's an end of an era, but there is one thing as Kenyans we owe to that man. The freedoms that we are experiencing right now, it's courtesy of him and other men who are at the central part of fighting for these freedoms that we have in our country. And whether we like it or not, we have to owe it unto them. He's one of them.
So you guys, you want to tell me story ya Raila Amolo Odinga imeisha leo? You want to tell me we are not going to hear that name Raila Odinga in the Kenyan politics, in the Kenyan space from today henceforth? Unajua nilidhani ni ndoto. And it's now when I'm coming into terms to accept that Raila yenyewe is dead. I voted for him 3 times. I voted for Raila for 3 good times for him to be president of this country. Sadly, he didn't get it. The enigma of the Kenyan politics, the king, the leader of democracy, the father of the Constitution of Kenya 2020-10, the one who brought amendments to make sure that people lived happily and peacefully via the constitution of this country, is gone.
I don't know what this country is going to be. And I don't know who's going to fill in into his shoes. It is just sad. Anyway, I have to accept it. Rest in peace, Raila Amolo Odinga. Tinga. Baba. Until we meet again.
Tuliona hayo kwa herini, tuliona hivyo kwa herini.